Hapa ni njia panda ya Boko Magengeni, njia panda ambayo inakutanisha magari yanayotoka kwenye barabara mbili tofauti. Barabara ya kwanza ni haya magari ambayo yanatoka huku kulia kwangu. Hii ni njia ya Bagamoyo Road, kwa maana magari yanayotoka Bagamoyo, njia ya Tanga na maeneo mengine yote, kwa maana yanatoka Bagamoyo na kuelekea huku kushoto kwangu. Huku kushoto kwangu ni magari ambayo yanatokea au njia ambayo inatokea mjini, kwa maana Posta na maeneo mengine yote ya huko, lakini pia ni njia ambayo inatokea Mwenge, Ubungo na maeneo mengine yote ambayo inatokea hii barabara. Eneo hili ambayo sisi tumesimama hapa ni Boko Magengeni, mahali ambapo mashabiki wa soka Tanzania bara, mashabiki wa soka kutoka katika maeneo tofauti tofauti, kama watakuwa wanahitaji kuja kushuhudia mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC kesho dhidi ya JKT Tanzania ambao wenyewe watakuwa nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Utashukia hapa na mara baada ya kushuka hapa utaona barabara hii iliyokuwa nyuma yangu inaongoza moja kwa moja. Huku ndio ambapo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unapatikana. Kwa hiyo ukishashuka hapa, kama ukiwa umetokea Bagamoyo au ukiwa umetokea Mwenge na maeneo mengine, unashuka hapa utakutana na bodaboda, bajaji zikiwa zinaelekea huku ambapo uwanja wenyewe upo. Hebu tuwasikilize mabodaboda wale ambao vijana wale ambao wanaendesha pikipiki katika maeneo haya, wanaoendesha bajaji na usafiri mwingine, wanazungumziaje kupokea huu mchezo mkubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Sisi Simba Sports Club tutakuwa wageni dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko fresh?
Kabisa.
Hebu tuambie, mmepokeaje safari hii kutoka katika mioyo yenu na kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho, kwamba mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao unapatikana ukanda huu wa kwenu. Barabara hii tu moja kwa moja unatokea uwanjani.
Sisi kiufupi tumelipokea kwa ukubwa sana, ni tunafurahia kwa ujio wa Simba Sports kucheza hapa kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Ni uwanja ambao tuko nao sisi karibu. Ukiangalia kwanza sisi hapa ni madereva bajaji. Kwa hiyo ina maana kwetu sisi pia ni nzuri kwa sababu tutapata abiria wa kuwapeleka kule uwanjani. Kwa hiyo sisi tumeipokea kwa furaha kubwa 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 sana.
Kwanza unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Sylvester, natokea hapa hapa Boko Magengeni, ni dereva bajaji, napaki hapa hapa Boko Magengeni.
Sawa, Sylvester, wewe ni shabiki wa Simba, kwa ambavyo umeiona timu yako kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na nini cha kuzungumza?
Kwa timu yangu kwa sasa hivi ilivyo, nimeipokea, naiona timu yangu ni nzuri na imeanza kujengeka, inaendelea kuwa imara kwa sababu mpaka sasa hivi najua beki Inonga amesharudi kwenye timu, kwenye kikosi. Kwa hiyo ina maana timu yangu ni nzuri, sina wasiwasi nayo. Yaani ina maana hawa JKT hata wangetupeleka sehemu yoyote, sisi tunaenda kushinda hii mechi. Hii mechi ni nzuri, hii mechi ni muhimu sana kwetu na ndo mechi ya mwisho kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo hii mechi ni ya muhimu, ni ya muhimu, ni ya muhimu na hii mechi tunaenda kuimaliza mapema.
Asante mwanangu.
Poa poa.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Baraka Daniel, napatikana hapa hapa Magengeni.
Sawa, kwa mara nyingi sana mechi zimekuwa zikichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Chamazi, barabara ile ya kule ya kwenda Mbagala, Temeke na maeneo ya kule pamoja na viwanja vingine. Lakini pengine kwa mara ya kwanza Simba Sports Club tutakuwa upande huu, upande ambao wewe unapatikana, upande wa Boko Magengeni, katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mmepokea kwa kiasi gani mchezo huu mkubwa?
Mimi nimeipokea kwa furaha kubwa tu kwa sababu kwanza sisi tunaweza kusema kama tuko nyumbani kwa sababu timu yetu si inaishi huku na tunaishi nayo huku. Kwa hiyo tuko nyumbani, yani hatuhofu chochote isipokuwa labda tuwakaribishe mashabiki wanaotoka pande zile ambazo timu ilikuwa inacheza au inaonekana kule kwenda mara kwa mara. Ile timu inaishi huku, sisi tunaona kama tuko nyumbani na mchezo sisi tunashinda.
Sasa kuna mwamko kiasi gani hapa kwa mashabiki na wanachama kujitokeza uwanjani siku ya kesho?
Mwamko upo mkubwa na tunajaribu hata kuwaza namna ya ulinzi pale utakavyokuwa, kwa sababu uwanja wenyewe ule pale mdogo. Alafu ukiachana na udogo, watu wanapenda kuiona Simba live wakiwa karibu. Wakati mwingine kulikuwa na changamoto labda za usafiri, watu wanashindwa kwenda wengi uwanjani. Lakini mimi na uhakika kesho pale hapata tosha.
Bwana, umetisha sana.
Kama kawaida.
Mwanangu, inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Nasikia ni mwenyekiti huyu hapa.
Mwenyekiti wa tawi la Boko Magengeni.
Tawi la Simba Boko Magengeni.
Simba Boko Magengeni.
Sawa, kwenye tawi lako kesho mmejipangaje wanachama, pengine mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club ili kwenda kujitokeza uwanjani?
Sisi kama viongozi wa tawi la Boko Magengeni na wanachama wote wa tawi la Boko Magengeni tumejipanga. Kwanza tumelipokea kwa uzuri kabisa swala hili, La timu yetu ya Simba Sports Club kucheza kwenye uwanja wa Isamuhyo. Ile ni jambo kubwa kwetu na sisi kama wenyeji, yani Boko, tawi la Boko Magengeni ndo wenyeji, tuseme ndo wenyeji wa matawi yote ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao watu wote ambao watahudhuria pale. Kwa hiyo sisi binafsi tumejipanga vizuri kuwapokea wenzetu na kuipokea timu yetu. Kwanza tuna muda mwingi hatujaiona timu yetu toka itoke kwenda kucheza kanda ya Ziwa, hatujaiona. Kwa hiyo kesho tupo pamoja wote, tutashirikiana kama tawi, tutaenda kama tawi na tutakuwa wenyeji wa wenzetu ambao ni wageni kuja pale. Yani ni mambo bulbul.
Sawa, mwenyekiti amejitambulisha vizuri majina yako yote mawili.
Inaitwa Rogers Wilfred.
Sawa. Rogers, mwenyekiti wa tawi la Simba Boko Magengeni.
Ndio.
Tuambie kutoka moyoni kabisa, ni furaha kiasi gani mchezo huu sasa unachezwa huu ukanda wa kwenu?
Aya, sisi tuna furaha sana, yani tuna furaha sana, tuna furaha sana. Yani kama tawi, kama wana Simba tuna furaha sana timu yetu kuja hapo. Kwanza sisi timu yetu ni yani tuseme tupo nyumbani, sio ugenini. Pale sisi tupo nyumbani kwa sababu timu yetu muda wote inapita hapa, naenda inaishi karibu na sisi hapa. Kwa hiyo sisi binafsi tunajisikia vizuri sana na ni fahari kwetu. Tunaomba kama inawezekana hata mchezo ujao wa ugeni wa nyumbani tuchezee Isamuhyo.
Inawezekana.
Inawezekana. Yani tunaomba kama inawezekana mechi ya nyumbani na Mtibwa Sugar tuchezee Isamuhyo.
Sawa, inawezekana.
Sawa.
Basi poa, tukutane kesho.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi, mambo vipi bro?
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Clifford Mwakijambile, natokea eneo la Dovya, Boko Dovya.
Sawa, unaendelea na shughuli gani hapa Boko Magengeni?
Mimi najishughulisha, mimi ni dereva, najishughulisha na bajaji, naendesha bajaji.
Udereva bajaji. Sawa. Kesho kuna shughuli kubwa uwanja wa Isamuhyo. Sisi Simba tutakuwa wageni dhidi ya JKT Tanzania. Nauli kwa mtu mmoja kutoka hapa Boko Magengeni mpaka uwanja wa Isamuhyo kwa bajaji ni kiasi gani? Lakini pia labda kama watakaa watatu mmoja mmoja, nauli ni kiasi gani?
Okay. Kwa mtu mmoja ni shilingi 5,000 mpaka 4,000. Kwa watu watatu wanaweza kachangia wenyewe, watajichanga wenyewe ifike mpaka shilingi 4,000 mpaka uwanjani.
Sawa. Na kuna umbali gani hapa?
Kuna kilomita 4 kutoka hapa mpaka pale uwanjani kilomita 4.
Kilomita 4. Kwa mtu asiyejua kilomita 4 unaweza ukatumia kwa bajaji, yani unaweza ukatumia dakika ngapi mpaka kufika?
Hapo kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni lami lami, unaweza kutumia hata dakika 5 unakuwa umeshafika eneo.
Sawa, na mmejipangaje kupokea ugeni mkubwa wa Simba kesho?
Kiukweli tumefurahi kwa hii mechi kuchezewa huku. Umeona, tumejipanga vizuri, tutakuwa na usalama, kutakuwa na usalama, hamna purukushani mpaka tunafika uwanjani.
Asante.
Asante.
Kaka, mambo vipi?
Safi babu, vipi hali?
Poa, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mi naitwa Francis Kaniki,
Sawa, unajishughulisha na shughuli gani hapa Boko Magengeni?
dereva wa bajaji.
Dereva bajaji. Sawa, hebu tuambie mmejipangaje kesho kupokea ugeni mkubwa wa mashabiki wa Simba kuelekea uwanjani?
Sisi tunawapokea kama wageni wetu ili tuende tuwapeleke sehemu unapochezewa mpira kule Jenerali Isamuhyo.
Sawa, ni kiasi gani hapa nauli kutoka hapa kwa mtu mmoja mpaka kule?
Hapa ni hizi za private kwa kukodi, awe mtu mmoja wawe watatu ni shilingi 4,000.
4,000. Kwa maana kama hata wakiwa watatu wakijichangisha wakipata hiyo nauli wanakwenda.
Wakijichangisha 4,000 tunaenda, akiwa mmoja vile vile bei ni ile ile 4,000.
Sawa, mmejiandaa vizuri kuhakikisha kesho mnabeba, kwa sababu kesho mashabiki watakuwa wako wengi.
Upo usafiri upo, tumejiandaa kwa sababu ndio kazi zetu hizi.
Au sio?
Babu.
Basi poa, tukutane kesho.
Haya, karibu sana.
Kaka, mambo vipi?
Fresh kwema.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Emmanuel Mgombele, nitokea Dovya.
Sawa, unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Boda boda.
Bodaboda.
Ndio.
Kesho kuna ugeni mkubwa wa mashabiki wa Simba hapa Boko Magengeni kuelekea kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo. Mmejipangaje kupokea wingi wa mashabiki hao wa Simba kuwapeleka kiwanjani?
Kwanza tunashukuru kwa kufunguliwa rasmi ule uwanja kwa sababu kesho itakuwepo njia sahihi na thabiti kwa kwetu sisi maafisa usafirishaji kuingiza kipato kwa wingi kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje kwa wingi, usafiri upo, hauna kuwa na ghasia yoyote, tutapeleka salama na kurudisha salama.
Asante mwana.
Shukrani.
Bwana vipi mwanangu?
Ah, safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unapata picha vizuri mlima? Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Hamis.
Hamisi, unatokea hapa hapa Dove, unatokea hapa hapa Magengeni au wapi?
Mkoa au wapi?
Aya, kwa maana hapa hapa maskani hapa.
Hapa natokea Mbweni JKT.
Aya, sawa. Nauli kutoka hapa Kwa bodaboda hii ambayo upo nayo kazini unajishughulisha nayo sasa hizi mpaka uwanja wa Meja Isamuhyo pale ni kiasi gani?
Hapo 3,000.
3,000 kwa mtu mmoja. Na mmejipangaje kesho kuwabeba mashabiki wengi wa Simba kuwapeleka uwanjani?
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri kabisa.
Sawa. Kwa pikipiki hivi ni umbali kiasi gani na dakika ngapi unaweza kutumia?
Umbali sijasoma kilomita ngapi, yani umbali wake
Dakika ngapi na unaweza kutumia mpaka uwanjani?
kama dakika 5 hivi fika mimi.
Dakika 5 unakuwa ushafika. Bwana poa.
Asante sana.